Asante sana kwa kuungana nami na naamini unanipata vizuri hapa ulipo. Unaweza ukaniambia uko wapi na taarifa hizi unazipataje katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, niko tayari pia kuweza kuungana naye moja kwa moja. Natambua uwepo wa Octavian France, lakini natambua uwepo pia wa wadau wote ambao wanaendelea kutufuatilia wakiwemo Malela Malela pamoja na Gervas Julius, mmoja kati ya wadau ambao wameendelea kutufuatilia, pamoja na Emmanuel Mkeba, lakini pia yuko Emmanuel Jinai pamoja na Saidi Gola, miongoni mwa wadau ambao natambua uwepo wenu kwa sapoti kubwa mnayoendelea kunipatia kupitia hapa, na mnanipa nguvu ya kuendelea pia kuwajuza taarifa nyingine tena inayohusu wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kama unavyofahamu kwenye ratiba ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada pia kutoka ratiba iliyotolewa na wasimamizi, nazungumzia kupitia TPLB, lakini pia wanaohusika mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuruhusu kuendelea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya virusi vya korona kusitisha ilivyokuwa pale March 17, ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya sitisho hilo kwa tangazo rasmi la serikali. Lakini baada ya hapo ni kwamba tayari imetangazwa tarehe nyingine ambayo mambo yataendelea, na June 14 Ruvu Shooting watakuwa na kipiga na wekundu wa Msimbazi Simba, ambao Simba watakuwa nyumbani Dar es Salaam, na baada ya hapo watafuata Mwadui ambao watakuwa pia ugenini dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, na ratiba tayari imeshakwisha kutoka. Mara baada ya kutoka sasa, lazima ujue kuna tathmini, lazima mwalimu apitie ratiba aone namna gani ya kupambana na hizo tarehe, lakini pia kujua namna gani kuna interval kutoka kwenye game gani kwenda kwenye game nyingine. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck yeye amesema kuwa mechi yao dhidi ya Ruvu Shooting itakayochezwa June 14 mwaka huu ndio itakayowapa picha halisi ama mwanga wa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa hivi Simba wana alama 71 kabla ya michezo kuweza kuendelea, ambako wamecheza michezo 28 na wana alama 71 wakiwa na mwendelezo mzuri wa kile ambacho kiliishia, na sasa hivi nadhani pia ni hivyo kwamba wanataka kama michezo mitano hivi kwenye hiyo 10 ili kuweza kutawazwa kuwa mabingwa mara ya tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mara baada ya hapo watakuwa wameshakwisha kujihakikishia mazingira hayo halisi. Hichi ninachokueleza sio hadithi, ndicho ambacho kinaendelea kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia mjadala unaoendelea, mipango iliyopo, Simba ndo wanaongoza ligi kwa kuwa na alama 71 ambazo wameweza kuzivuna ndani ya michezo 28, ikihitaji alama 14 kuweza kutetea ubingwa wa Tanzania Bara kwa msimu huu wa tatu mfululizo. Katika msimamo wa ligi hiyo, wakati Simba imeziacha kwa umbali pia timu tofauti tofauti, Azam na Yanga ambazo zina pointi 54 kwa Azam, lakini pia upande wa Young Africans wana alama ama upande wa Lambalamba hiyo wana 54, lakini wanajangwani wana alama 51 ikiwa ni tofauti alama 20, lakini upande wa Lambalamba hapa ni kuna tofauti alama kama 17 hivi. Lakini kutokana na hali hiyo sasa ni wazi kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa, japo wameizidi michezo ama mchezo mmoja Young Africans iliyoko nafasi ya tatu, huku ikiwa sawa na Azam inayowafuatia. Pamoja na kufahamu hilo, Simba wanaamini mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting ukiwa ni wa kwanza kwa ligi hiyo itakaporejea mara baada ya kusimamishwa kwa takriban miezi mitatu hivi kutokana na janga la virusi vya corona, utakuwa mgumu mno. Akizungumza na moja kati pia ya vitu ambavyo vilimweka bayana zaidi, nakumbuka kocha wakati anazungumza haya alikuwa pale mara baada ya kumaliza mazoezi yale ya jioni, baada ya mazoezi ya timu yake yaliyofanyika kwenye uwanja wa Mo Simba Arena. Sven Vandenbroeck amesema kuwa bado wachezaji wake hawajarudi katika kile kiwango ambacho anakitaka yeye, yani anachokitamani kuweza kukishuhudia alichokuwa yuko nacho wakati ligi haijasimama, lakini anapambana kuhakikisha wanakaa sawa kwa ajili ya mchezo huo, na amesema mchezo huo utakuwa mgumu, hivyo wanapaswa pia kujiandaa ipasavyo, kwani bado mapumziko, wachezaji wanahitaji mazoezi ya kutosha ili kuweka sawa miili yao, lakini pia kurudisha utimamu wa akili na uwezekano pia wa kuperform kwenye kiwango kile kile ambacho waliperform kipindi ambacho Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa haijasimama. Amesema kwa sasa anafanya mazoezi mepesi kwa ajili ya kuwajenga wachezaji wake stamina kabla ya kuanza mazoezi magumu. Sven amesema anahakikisha kuwa wachezaji wake hawapati majeraha kuelekea kwenye mchezo huo ili waweze kuondoka na alama tatu. Kwa sasa sifikiri mchezo mwingine wa aina yoyote zaidi ya mechi ya Ruvu Shooting. Tunajua kuwa wachezaji bado hawajakaa sawa katika kile kiwango kilichotakiwa kutokana na kutoka mapumziko ambayo tunaamini yamekuwa ni muda mrefu, hasa kwenye upande wa michezo, tukifahamu fika kwamba nyanja ya michezo ni sehemu mojawapo ambayo hali yoyote inawezekana, lakini ambacho kinahitajika zaidi ni mazoezi kuweza kuweka wachezaji vizuri kwa wakati mwingi zaidi. Lakini wenyewe wanaamini kwamba watashinda mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting, na anajitahidi kuwapa mazoezi ambayo anaona yanafaa kwa wachezaji wakati huu wasipate majeraha kwa mchezo ulio mbele yao. Kwa kama watashinda wana ushindi na ndio wataupata picha ya mbio za ubingwa ambao wanaukimbilia. Lakini wanachopambana zaidi ni wanaamini watashinda dhidi ya Ruvu Shooting, na mengine inayofuata itakuwa kama kumsukuma mlevi kwao, na ni wazi ubingwa utakuwa mlangoni mwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla ya kucheza na Ruvu Shooting tunacheza ama tunaweza kuwa na mechi ya kirafiki ili kupima viwango vya wachezaji kuweza kuunda kikosi cha kwanza kinachoanza katika mchezo huo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeanza mazoezi tangu wiki iliyopita, huku pia kikiwakosa nyota wao wawili wa kigeni ambao ni Sharaf Shaiboub raia wa Sudan pamoja na Clatous Chota Chama Mzambia. Katika mazoezi hayo pia ambayo yalifanyika jana, nyota wa timu hiyo Ibrahim Jimmy Gomba, Francis Kahata walifanya peke yao mazoezi, kwani walichelewa kujiunga pia na wenzao kambini kutokana na sababu mbalimbali ambazo sio rasmi sana kuweza kuzieleza kiufundi. Sababu ni ukweli ni kwamba mazoezi yamekuwa yakiendelea na tulikuwa tunashuhudia baadhi ya wachezaji wakiwa hapo. Kuna taarifa kuhusiana na Clatous Chota Chama kwamba atatua nchini June 8, na sisi tunasubiri fika kuweza kuona jinsi ambavyo mambo yatakuwa kwa kiasi kikubwa na ratiba ilivyo. Nimekuelezea Simba watamaliza ligi na Polisi Tanzania, lakini wataanza kwenye hizi harakati za kuendelea pale tulikoishia dhidi ya Ruvu Shooting. Baada ya hapo tarehe 20 watakuwa dhidi ya Mwadui tarehe 20 mwezi Juni. Baada ya hapo mwezi Juni huo huo tarehe 24, yani siku tatu baadaye, watacheza dhidi ya Mbeya City ambako watakuwa wana safari ya kuelekea mkoani Mbeya. Baada ya hapo watausubiri mwezi Julai ambao kwa kiasi kikubwa ni tarehe 1 kamili, yani tarehe mosi Julai watakuwa dhidi ya Tanzania Prison wa Jela Jela ambako watachezea huko huko mkoani Mbeya. Lakini pia tarehe 5 watakuwa dhidi ya Ndanda ambako watabidi wawafuate sasa. Baada ya hapo watakuwa na mchezo pia dhidi ya Namungo ambako watabidi wawafuate kule Lindi. Baada ya hapo watarejea Dar es Salaam kwa ajili ya michezo miwili pekee, Wambao pamoja na Alliance. Baada ya hapo itabidi wasafiri sasa kaskazini mwa Tanzania, anazungumzia mkoani Tanga kukipiga dhidi ya Coastal Union ambao wanakipiga pale mkoa wa Pwani, na watarejea kaskazini ama watasafiri hiyo hiyo kaskazini mwa Tanzania kuelekea mkoani Kilimanjaro, usharika pale Moshi Kilimanjaro, kwenda kuhakikisha kwamba wanakamilisha Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa paka hapo naamini watakuwa wameshakwisha kutawazwa kuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo kwa kile ambacho watakuwa wamekifanya kama sehemu ya juhudi zao kubwa, kwa maana kwamba kama wataweza kushinda michezo hii mitano ya mwanzo, kwa maana kwamba Ruvu Shooting, Mwadui, Mbeya City, Tanzania Prison na Ndanda, basi watakuwa tayari wameshakwisha kutangazwa mabingwa kwa sababu watakuwa na alama zinazozidia kuwa 85. Yes, 85, kwa maana kwamba kama watashinda michezo hiyo mitano watakuwa na alama 15, ukijumlisha kwenye alama 71 alizonazo ni alama 86 hivi, 86 ambazo kwa mahesabu nadhani zimekaa sawa, na kama watafanikiwa basi huenda wakatangazwa mabingwa mapema zaidi, na mara baada ya hapo tukafahamu nani anaenda kuwakilisha taifa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kama watafanikiwa hivyo, manake watakuwa na confidence nzuri zaidi ya kujiamini kuingia katika kile kindumbwendumbwe cha kombe la Azam Sports Federation Cup kwenye fainali, ambako fainali itachezwa mara baada ya ligi kumalizika, kwa taarifa ambazo ziko confirmed kwenye ratiba zangu na dodoso ambazo nimezipokea pia kutoka kwenye mamlaka husika.
Na baada ya hapo ni kwamba wanaweza sasa, kama watakuwa kwenye nafasi nzuri, na kumbuka kwenye robo finali ya Azam Sports Federation Cup wamepangwa dhidi ya Aon Azam katika hatua ya robo finali. Baada ya hapo Kagera Sugar amepangwa na Young Africans, ambako Young Africans na Kagera Sugar atakayeshinda hapo atabidi akutane na ambaye atashinda kati ya Simba na Azam. Lakini kocha amezungumza sasa kuhusiana na maandalizi yanayofanyika, mapokezi yakoje, gain ya wachezaji iko slow ama iko high, yote anayazungumza hapa kitaalamu kama sehemu ya wataalamu. Sina mengi ya kumzungumzia sana kwa sababu ya jinsi ambavyo haya mambo yamekuwa kitaalamu kidogo. Sven Vandenbroeck hapa anaeleza kuhusiana na hali halisi.
No, this week we went into another component of football. The first 4 days were endurance, stamina. From this week we went into a higher intensity. We had some 11 against 11 between ourselves yesterday morning. Today was recovery. It was an easy, easy session. And tomorrow, Friday and Saturday, the intention will even go higher up to throw back on Sunday. We also integrate the tactical part in the training sessions, because the first 4 days was only, or the focus was more on the physical. Now it's a mix between high intensity and tactical things on training. You can see that two guys are training individual because they came a little bit later than the rest, so they have to catch up. From tomorrow, the two guys will be integrated in training sessions, in the normal training sessions. What else can I say? Chama will be back on June 8th, so that means he has almost 10 days. He's 10 days behind of the others. He has an extra individual program he has to do at home. And when he comes, he will be training individual before he will be integrated in the training sessions. So he's running behind. Shaiboub is still an issue. The country of Sudan is still in a very strong lockdown, so it's not a positive story that we will have him back soon. So it will take some extra time. And for the rest, the good part is that everyone is fit. Until now, we don't have any injuries, so that means that the work we do step by step is increasing, but without any injuries. Fatigue, of course, when you go into preparation, training sessions are, or the quantity of training sessions is higher than in a normal season or in the competition period. So it's normal that guys have fatigue, but no injuries. So that means everyone can train, everyone can do every time the tactical sessions as well. So that's what I want to keep, because if someone gets injured, that means he will miss 1, 2, 3, 4 sessions, and then his level is dropping down again. So we have to keep everyone fit until the start of the league, and so we can pick in the first game the best 11 to start the league again on June 14th.